Kwa muda mfupi sana. Wananchi hawa wa Kigamboni, nikiwauliza kati ya kiboko na haya yafuatayo, kipi kikitumika kwenye mwili wako unaweza ukalia? Wanaweza kusema afadhali kiboko kuliko nitakayoyataja. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa hapa wanalia sana na barabara. Wako tayari kupigwa kiboko lakini sio kosa barabara. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili kama mnavyoliona, maeneo kama haya ya Tungi na maeneo mengineyo yana matatizo makubwa sana ya mafuriko ambayo yanasababishwa na barabara zetu kukosa mifereji. Lakini zaidi pia kuna baadhi ya maeneo haya maji ya DAWASA kimekuwa ni kama kitendawili na msamiati ambao kwao hawajawahi kupata. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mkuu wa mkoa ninayo machache ya kuweza kuyasema. Jambo la kwanza, kwa upande wa barabara, tuna tatizo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuanza kushughulikia jambo hilo Kigamboni. Na jambo la kwanza alilolifanya ni kutafuta fedha kutoka Benki ya Dunia ili tupate barabara ya kilomita 42 kwa mgawanyo ambao tutautaja hapo baadaye. Lakini pia hii barabara kutoka Kibada kwenda mpaka Mwasonga na yenyewe ameridhia ianze kujengwa. Lakini hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ile mpaka leo ninapoongea tumesaini mkataba, lakini tulikuwa bado hatujamlipa advance payment, yani malipo ya kwanza ili aanze kujenga. Lakini kwa imani ya serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi amekubali kuanza kutengeneza baadhi ya structure akiamini kwamba pesa yake atapata. Hivi ninavyozungumza, waziri wa ujenzi ndugu yangu Bashungwa amenithibitishia kwamba kabla tarehe 15 mwezi wa 9 atakuwa amekishalipwa advance payment na tayari ujenzi wa kasi utaendelea kwenye barabara hiyo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna barabara pia zingine ndogo ndogo kama kule Vumilia kilomita 6.5, Rombo kilomita 0.5, barabara ya polisi kilomita 0.4. Hii ni bajeti ya TARURA ya zaidi ya bilioni 5 ambayo imetolewa kwa mwaka wa fedha huu tunaoenda nao. Lakini jambo nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hao wamelia sana na mafuriko yaliyotokea. Na hii yote ni kwa sababu barabara hizi ambazo tunazijenga za asphalt concrete ama surface dressing ama za zege, hatuweki mitaro ya maji. Na kwa mantiki hiyo hata kule maji yanakopaswa kwenda kote kumezibwa na matajiri, hakuna maji pia yanayotakiwa kwenda kule. Lakini tulivyokagua mara ya kwanza tumegundua kwamba tukienda kwa utaratibu tulionao sasa, baadhi ya nyumba za watu wenye maisha ya chini zitadondoshwa. Kwa hiyo tumesema hatutabomoa nyumba, lakini tuweke design ambayo maji yatapita underground. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia pia kwa mwaka huu wa fedha tuweke design ili tusaidie wananchi hawa wa Tungi, wananchi wa hapa polisi, pamoja na wananchi wa mitaa mingine ambayo maji yamekuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kwa pesa za mwaka huu wa fedha baadhi ya matatizo kwa hawa watu yatapungua. Kwa upande wa maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda pale Kimbiji kuna matenki saba, kuna visima 7 vimechimbwa. Visima vile vilichimbwa kwa bilioni 52, ikiwa ni pamoja na kuchimba visima, kuweka mtandao, lakini pamoja na kujenga tenki kubwa la lita milioni 15. Tatizo kubwa la Kigamboni sasa sio maji. Tatizo kubwa ni kuwa na mtandao mdogo wa usambazaji wa maji.
Kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameridhia kilomita 38 za mtandao wa maji zizunguke Kigamboni ili wananchi wa hawa waweze kupata maji kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo maji tunayo lita zaidi ya milioni 15, lakini tunayasafirishaje? Ule mtandao wa kusafirisha maji, hilo ndio limebaki kuwa ni tatizo kidogo kwa upande wa Kigamboni. Na kwa mantiki hiyo, naomba ndugu zangu wananchi muamini kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kwamba wananchi wa Kigamboni mna vilio vyenu, vilio ambavyo ninyi wana CCM ndio inapaswa mpaze sauti kutuambia sisi viongozi wenu, hata kabla ya mwanachama chochote hajapaza sauti kutuambia sisi. Na mwaka huu kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, nafahamu wewe mwana CCM utakayezungumza mambo yanayopaswa yatekelezeke, wapo baadhi ya viongozi watakao kuona wewe ni mpinzani, na ikiwezekana akakukata na jina lako kwa sababu ya kusema kweli kwamba serikali hamjafanya hiki. Mimi kama mkuu wa mkoa na kama mjumbe wa kamati ya siasa chini ya mwenyekiti wangu Abbas Mtemvu, nitasimamia atakayesema kweli na nitasimama na ninyi.